Ni washukuru sana waandishi wa habari. Leo tumekuwa na mkutano wa wadau ambao umeandaliwa na LATRA kwa ajili ya kupokea na kujadili matumizi ya taximita kwenye taksi hapa nchini. Hili ni kutekeleza sheria ambayo imeanzishwa LATRA 2019, na leo wamiliki chama cha wasafirishaji hasa taksi za kawaida wameweza kukutana hapa kwa ajili ya kutoa maoni ambayo yataiwezesha LATRA kwenda sasa kutekeleza sheria ili kumwezesha abiria anayetumia taksi hapa nchini anavyoingia kwenye taksi aweze kujua ni kiwango gani cha nauli anaweza kutoa, tofauti na hapo ilivyokuwa huko nyuma, kwa sababu ilikuwa abiria anaweza akakadiriwa kwa kadiri mmiliki wa taksi au dereva anavyojisikia. Lakini kwa kutumia taxi mita itatuwezesha sasa mtu kutoa kiwango cha nauli ambacho ni cha haki, lakini itatusaidia pia kuongeza usalama zaidi kwa abiria. Maana yake ukishapanda kwenye taksi, mbali ya kupata nauli ambayo wewe unaitumia, tunaamini kabisa kwamba utakuwa umejiridhisha kwamba chombo unachoenda kupanda ni chombo ambacho kinatambulika na LATRA kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwanza nimewashukuru sana LATRA kwa uamuzi wao, hasa kila wakati wanapokuwa wanaanzisha au wanaenda kutekeleza jambo jipya, imekuwa ni kawaida yao kukutana na wadau, kwanza kuwapa elimu ili na wao waweze kutoa maoni yao, na maoni hayo waende kuyafanyia kazi ili tunavyoenda kutekeleza kila ambacho kiko mbele yetu kusiwe na malalamiko au manunguniko kutoka kwa wadau au watumiaji. Kwa hiyo hapa kwenye mkutano huu pande zote zimewakilishwa, kwanza wamiliki, lakini waendesha taksi, lakini kwa upande mwingine na wale abiria sasa wana watu ambao wanaweza wakawatetea. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kupokea kwanza uwepo wa taxi mita kwenye nchi yetu, kwenye taksi zote, na baada ya kukamilisha huu mchakato sasa tutaingia kwenye hatua nyingine ambayo sasa ni ya viwango, kwamba ni viwango vipi ambavyo vitaanza kulingana na mazingira ambayo tunayo. Tunaamini kwamba kwa hili likienda kufanikiwa, pengine kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki inaweza ikawa ni sehemu muhimu kwa majirani zetu kuja kujifunza. Kwenye nchi zingine ambazo zimeendelea, jambo hili ni jambo ambalo ni la kawaida sana, kwa sababu tunajua kwamba kwenye usafiri humu wakati mwingine huwa kunatokea mabishano kwamba abiria ameenda kuchukua taksi, anaomba apelekwe mahala fulani, pengine hapajui, ni mgeni mjini, baada labda ya mita 200 amefika, alafu aambiwe labda kutoa 50,000 au 40. Ni dhahiri katikati humo huwa kunatokea sintofahamu. Lakini kwa ujio wa taximita, manake haya yote yanaenda kuondoka na mtu atasoma mwenyewe. Kama hajui kusoma huyo ataambiwa, lakini naamini kabisa kwamba Watanzania walio wengi wanajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo kubwa ndio hilo ambalo tumekuwa tukilifanya hapa leo, na nimewataka wadau kwamba kutumia vizuri nafasi hii ambayo wataitumia kuanzia leo wanapokutana hapa mpaka tarehe 31 Disemba kutoa maoni. Sio tu kwamba kwa sababu atakuwa amefika hapa akitoa maoni, kama kuna kitu kingine anataka kutoa tena amekosa fursa, bado fursa hiyo ipo. Lakini hata kwa wale ambao watakuwa hawajapata nafasi leo ya kufika hapa Karimjee kutoa maoni yao juu ya ujio wa taxi mita, wana nafasi ya kutoa maoni, aidha kupeleka moja kwa moja LATRA au kwa kuandika, nao watapokelewa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wamiliki wote wa taksi kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam Lakini hata watumiaji kama wapo ambao wana maoni ambayo yatawasaidia LATRA kwenda kutekeleza hili jambo ambalo liko mbele yetu la taximita, tunawakaribisha nao watoe maoni. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea hapa, na tumewaacha waendelee na mjadala, lakini kubwa zaidi nimewaomba kwamba kwenye mjadala kubali kusikiliza hata yale ambayo wewe usiyoyapenda. Ruhusu mawazo kinzani, kwa sababu ndio maana ikaitwa mkutano wa wadau, kwamba kila mmoja atatoa kulingana na uelewa wake. Kwa hiyo ukiona mwenzako ametoa jambo ambalo wewe hufurahishwi nalo, kaa kimya. Ukipata nafasi utatoa na wewe kile ulichonacho, bila kukosoa, bila kutoa kauli ambazo zinaweza zikawa za kuudhi, ambazo zinaweza zikaharibu nia nzuri ya LATRA ambayo imefanywa tukutane leo.
Kuna taarifa imeandikwa na gazeti la Nipashe kuhusiana na hali ya usafiri hasa stendi Magufuli hapa Dar es Salaam, kwamba kuna upungufu wa mabasi pale stendi na abiria ni wengi, lakini pia kuna ulanguzi wa tiketi unafanyika pale. Hizi taarifa sio za kweli, na leo asubuhi tulikuwa pale, mabasi yanaondoka bila abiria, yani hajajaa abiria. Sijajua ni njia zipi ambazo zina abiria wengi kiasi kwamba kunakuwa na upungufu huo. Kwa hiyo tuna ofisi pale Mbezi, tunapeleka maafisa wetu kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 2, saa 3, wengine wanabaki pale pale kwa sababu na ofisi. Hakuna taarifa kama hizo za abiria kushindwa kusafiri kwa sababu ya uhaba wa mabasi. Na labda tuambie tumefanya jitihada mpaka sasa hivi kuhusiana na maandalizi ya mwisho wa mwaka, kwa maana huduma za usafiri. Tulitoa tangazo la kuanza kutoa vibali tarehe 8 kwa magari ambayo wanataka kwenda njia mbadala, na tayari watu tumepata mwitikio. Mpaka kufikia asubuhi ya leo tulikuwa na mabasi 22 ambayo yameshaomba vibali vya muda mfupi kwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini la pili, tumezungumza na wenzetu wa TRC, nao watakuwa na huduma zao za trains zitaongezeka kwenye kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Lakini sasa hivi hakujakuwa na hiyo hali ya kuonyesha kwamba usafiri ni haba. Na ile tiketi kulanguliwa sijui inafanyika vipi, kwa sababu sasa hivi tuna tiketi mtandao. Na abiria anapewa tiketi moja kwenye mfumo ambao tayari nauli iko ndani ya mfumo. Kwa hiyo hapa nitoe rai tu, kama kuna mtu anarubuniwa kutoa fedha kubwa au kiasi cha fedha kuliko ile nauli iliyo kwenye tiketi, basi atoe taarifa. Tutambua watu wachache wale ambao wanafanya mambo kihuni, ili tuchukue hatua mapema. Lakini ni wito hapa ni kwamba unapotoa fedha hakikisha kwamba kitu kwenye tiketi yako ni kile kile ambacho umetoa. Asante sana.
Kwa jina anaitwa Leo Ngowi, ni kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Ushauri wa Watumiaji wa Huduma za Usafiri Ardhini. Kimsingi jambo hili kama baraza tumelipokea vizuri, na hivi jana tumeongea na wadau wetu kutoka mikoa mbalimbali na wametupa feedback nzuri kwamba sasa malalamiko kati ya abiria na dereva yanapata dawa yake, kwa maana kwamba hakutakuwa tena na malalamiko, kwa sababu abiria huyu atakuwa anaweza kuona nauli halisi inayochajiwa ni kiwango gani na umbali anaosafiri ni kiwango gani. Na sisi kama baraza tumejaribu kuangalia kwamba ni nchi zipi zinazotumia mfumo huu wa taximita. Tumegundua kwamba ziko nchi mbalimbali ulimwenguni zinazotumia mfumo huu, na kwa Afrika tuna jumla nchi 9 zinazotumia huu mfumo, na kwa Afrika Mashariki Rwanda. Tena Rwanda ni hitaji la msingi sana kwa abiria kuona analipa kiwango gani kutoka kwenye taximita. Kwa baada ya kuona hilo, kama baraza tumetoa mapendekezo makubwa matatu. La kwanza tumesema kwamba taksi zote ziwe zinatakiwa zifungwe taximita. Jambo la kwanza. Lakini la pili tumesema kuwe na muda kikomo cha muda wa magari yote yanayotoa huduma za usafiri wa taksi kufungwa hivyo vifaa. Tuseme kama hii ni Disemba, basi ikifika mwakani kipindi kama hiki taksi zote ziwe zimefungwa taximita. Na pendekezo la tatu tumesema elimu iendelee kutolewa kwa abiria juu ya matumizi ya taximita, ili itakapofika sasa kwamba kuanzia kipindi fulani watu wote wanatumia taximita, basi abiria awe anaweza kupata hiyo elimu vizuri na kuitumia bila mashaka. Zetu kuna changamoto gani? Tumebaini kuna changamoto kadhaa, hususan kwa madereva ambao sio waaminifu. Inaonekana kwa nchi za wenzetu wanatumia jambo hilo kuhakikisha kwamba wanarefusha njia au ruti bila kuzingatia hiyo. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tunatoa wito kwamba kwa mamlaka inayohusika kwamba kwanza watafute hivi vifaa vile vijanja, kwa maana electronic za kisasa zaidi zenye GPS za kuweza kumuonyesha abiria na kuenda na ile location anayoenda ili abiria aweze kuona. Kwa hiyo kwa wenzetu changamoto walizozipitia na kwa maendeleo ya teknolojia hivi sasa, huo udanganyifu tena haupo. Kwa hiyo hivi vifaa tunategemea kwamba mamlaka kwa kushirikiana na wamiliki wa vyombo hivi tutumie vifaa vya kisasa zaidi ili kuondoa udanganyifu ambao unaweza kujitokeza.
Kuna taarifa imeandikwa na gazeti la Nipashe kuhusiana na hali ya usafiri hasa stendi Magufuli hapa Dar es Salaam, kwamba kuna upungufu wa mabasi pale stendi na abiria ni wengi, lakini pia kuna ulanguzi wa tiketi unafanyika pale. Hizi taarifa sio za kweli, na leo asubuhi tulikuwa pale, mabasi yanaondoka bila abiria, yani hajajaa na abiria. Sijajua ni njia zipi ambazo zina abiria wengi kiasi kwamba kunakuwa na upungufu huo. Kwa hiyo tuna ofisi pale Mbezi, tunapeleka maafisa wetu kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 2, saa 3, wengine wanabaki pale pale kwa sababu na ofisi. Hakuna taarifa kama hizo za abiria kushindwa kusafiri kwa sababu ya uhaba wa mabasi. Na labda tuambie tumefanya jitihada mpaka sasa hivi kuhusiana na maandalizi ya mwisho wa mwaka, kwa maana huduma za usafiri. Tulitoa tangazo la kuanza kutoa vibali tarehe 8 kwa magari ambayo wanataka kwenda njia mbadala, na tayari watu tupata mwitikio. Mpaka kufikia asubuhi ya leo tulikuwa na mabasi 22 ambayo yameshaomba vibali vya muda mfupi kwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini la pili, tumezungumza na wenzetu wa TRC, nao watakuwa na huduma zao za trains zitaongezeka kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka. Lakini sasa hivi hakujakuwa na hiyo hali ya kuonyesha kwamba usafiri ni haba. Na ile tiketi kulanguliwa sijui inafanyika vipi, kwa sababu sasa hivi tuna tiketi mtandao. Na abiria anapewa tiketi moto kwenye mfumo ambao tayari nauli iko ndani ya mfumo. Kwa hiyo hapa nitoe rai tu, kama kuna mtu anarubuniwa kutoa fedha kubwa au kiasi cha fedha kuliko ile nauli iliyo kwenye tiketi, basi atoe taarifa. Tutambua watu wachache wale ambao wanafanya mambo kihuni ili tuchukue hatua mapema. Lakini ni wito hapa ni kwamba unapotoa fedha hakikisha kwamba kitu kwenye tiketi yako ni kile kile ambacho umetoa.
Kwa jina naitwa Ramadhani Ashiru, ni mwenyekiti wa taksi mkoa wa Dar es Salaam, lakini mwenyekiti wa taksi Tanzania Taxi Federation, shirikisho la taksi Tanzania.
Labda mpango huu sasa unaokuja wa mita hizi mnauzungumziaje nyie kama wadau wa teksi?
Mpango wa taksi ni kwanza ni matakwa ya kisheria na sisi hatuna budi kama sheria imezungumza, lakini tunachoomba tu LATRA kwanza warekebishe mapungufu yalionayo. Si unajua nchi yetu Tanzania miundombinu, barabara mbovu, foreni, lakini pia kuna changamoto zingine ambazo zinafanya kwanza kabla ya kutumia matumizi ya mita kwanza warekebishe hizo mapungufu, alafu tunatumia. Lakini mita haina shida yoyote kwa upande wetu.
Labda nyie mnaona mapungufu yaliyopo hayo yatawaathiri vipi nyie kwenye utendaji wenu wa kazi?
Yatatuasili kwa sababu sijajua, kwa sababu wasilisho la mada linakuja, lakini kimsingi ni kwamba sisi tuna huduma ya mteja kutwa nzima, kumekodiwa kwenye sherehe. Sasa tutajua hiyo mita itakuwa kuwaje, kwa tunasubiri, lakini kimsingi ni kwamba mita kwetu haitakuwa na shida. Tunachotakiwa tu kwamba izingatie miundombinu iliyopo, foleni pamoja na barabara rough road, barabara mbaya kama ambavyo nimeeleza awali.
Kama mwenyekiti, huduma hii inakuja obviously mtataka kufumua wale taxi officials kama ilivyokuwa tumesikia kwenye mitandao. Mnafanya nini kama chama cha watu wa taxi kukabiliana na taxi bubu ambazo zimekuwa zikiwaliza sana?
Tumewasilisha kila wakati, tunapeleka malalamiko mengi serikalini kuhusiana na taksi bubu, lakini wanachukua hatua lakini hawajamaliza bado. Na hili ni tatizo sugu sana la taksi bubu, na moja wapo mapungufu nafikiri mwandishi umenikumbusha ni hilo kwamba waondoe hizo taksi bubu. Wakishaondoa hizo taksi bubu, lakini pia tuna kero yetu ya bajaji na bodaboda kufanya kazi kiholela bila kufuata utaratibu, kwa maana ya bajaji kufanya kazi kwa mtindo wa daladala. Sasa tutakapofungiwa mita, maana yake sasa itakuwa hiyo pia ni changamoto nyingine. Kwa hiyo zipo changamoto nyingi, Ikiwemo na hiyo pia.
Jina lako?
Kwa jina naitwa Ramadhani Ashiru, mwenyekiti wa taxi mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya taxi Tanzania, Tanzania Taxi Federation.